Mtazamaji, Waswahili wanasema kwamba ya mgambo inapolia huwa inaashiria wazi kwamba pana jambo, na mimi nasema mradi umechagua kuitazama runinga hii ya Nyota. Saa 3 tayari dakika 3 zinamegeka ikiwa ni majira ya Afrika Mashariki, basi ni muda wako bora wa kupata taarifa tulizopokea kwa hisani ya wanahabari wetu wa nyanjani sehemu mbalimbali mwa taifa tukufu la Kenya. Karibu sana na asante kwa kufanya vivyo hivyo, na kuomba muda wa dakika 45 kwamba usifanye kubanduka kwenye kiwambo chako cha Nyota. Wanakwetu walisalia kuniita Joe Hakonga Junior. Karibu. Naam, na kuelekeza kaunti ya Migori ambapo wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kaunti ya Migori wametaka serikali ya kaunti kwa ushirikiano mkubwa na serikali kuu kuweka mikakati mwafaka na kusitisha dhuluma za kijinsia. Wanaharakati hao wakizungumza na vyombo vya habari baada ya hafla ambayo walifanya kulenga baadhi ya changamoto zinazokumba waathiriwa wa dhuluma za kijinsia, wanasema kwamba pana haja ya serikali kukaza kamba zaidi katika wale ambao ni waathiriwa wa dhuluma hizo. Tupate taarifa kwa kina anavyoisoma mwandishi wetu EDWIN OLUNZI.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kaunti ya Migori wameitaka serikali kukabiliana na ongezeko la visa vya unyanyasaji wa kijinsia. Wanaharakati hawa wanasema kuwa serikali inalegea katika vita vya uuaji wa wanawake na aina nyingine ya ukatili wa kijinsia. Ingawa wamepambana na hili suala, wengine wanafariki wakati wa tohara ya Wakuria. Imetumia pesa mingi kupambana na hilo suala la ukeketaji la watoto wa kijinsia ya kike na kuwakomboa kutoka kwa hilo suala nzito na kuwahifadhi, bado wakitoka wanaendelea na mila na desturi zao, wakisema hiyo ndiyo changamoto kubwa zaidi maeneo ya Kuria.
You are humbly requested.
Tunatumia pesa mingi kwa ajili ya kusimamisha ukeketaji wa watoto wasichana upande wa Kuria. Kupitia hapo, miaka ambayo imepita, tumekuwa tukirescue watoto wasichana, tunawaweka katika rescue centers. Na wakitoka hapo, bado Wakuria wanaendelea tu kuendelea na mila na tamaduni zao, wakisema kwamba mila imeruhusiwa katika constitution ya Kenya, kwamba watu waadimishe na wale wanaoendelea kuadimisha mila zao waendelee. Kwa hivyo sasa katika Kuria hiyo imekuwa changamoto kubwa, na saa hizi tunachokiona saa hizi sio kawaida.
Pia wanawasihi viongozi wa kidini na wakuu wa serikali kuingilia kati na kupigana na hili suala nzito la ukeketaji wa kijinsia ya kike, ingawa wahusika hawachukuliwi hatua za kisheria.
We need to come together, both state actors and non-state actors, plus even the religious leaders, so that we expose any underground activity that might be going on concerning FGM. I wish to state that our systems have been put in place, and even in the hostels, in case anybody has suffered that or is undergoing that, please, we request you to move to the rescue centers.
We engage community at all, majorly with spot check where there is an incident. For example, if there's a GBV case in that community, we go there as community, we put a dialogue there, we share with the community, and they give us a way forward.
Wanaharakati hawa walihimiza serikali kuimarisha mfumo wa haki, wakisema kuwa kesi nyingi za unyanyasaji wa kijinsia hutokea kabla ya wahusika kufikishwa mahakamani. Nikiripotia runinga ya Nyota kutoka kaunti ya Migori, jina langu ni EDWIN OLUNZI.
Asante EDWIN OLUNZI kwa kuisoma taarifa hiyo.